Sana hapa kutoka kaunti ya Nakuru, bado wakazi wanaendelea kusubiri hiyo bajeti ambayo itakuwa ikisomwa baadaye katika bunge la kitaifa na Waziri John Mbadi katika bunge la kitaifa, hii ikiwa ni bajeti ya trilioni zaidi ya 4 na ikiwepo mojawapo wa zile bajeti kubwa sana katika historia ya taifa hili la Kenya. Na hapa nilipo niko na baadhi ya wakazi ambazo wanaweza wakatuelezea matarajio yao, na tukianza na wewe, tueleze pengine unatarajia vipi na pengine maoni yako kuhusu hili bajeti ya leo ni gani?
Mi kulingana na hii bajeti ya leo hatukuletewa tuulizwe chochote. Kila kitu ya Mheshimiwa Ruto inapangiwa kwa bunge na inapangiwa State House. Sasa swali lingine tunataka kuuliza ni State House imekuwa nchi nyingine, VC ya Kenya inapangiwa 17 billion hata kuliko vitu zingine. Eh? Papa ukiwa papa ni wa nyumba, we ni papa wetu. Wewe unakula, unanunua nyama kilo 2, unakula three quarter, unatupatia quarter. Haje tutajuaje wewe ni papa yetu? Kitu ingine, wale wabunge wenye tulichagua, I'm afraid. Mchunge sana. Round hii mtaenda nyumbani tu, yani tuweke wengine wakuje na hao wakule. Secondly, hii budget yani kusema kweli mpaka mtumba imeongezewa bei. Ukiniangalia hii nguo yangu nimerarukiwa na mtumba saa hii ikienda kukuja itakuwa bei kali. Sisi wenyewe hatuna pesa ile yani ya kulipia watoto school, yani school fees, ile ya kununulia watoto yani chakula. Mheshimiwa Ruto, mahali popote ulipo, whether you are uko Amerika ama uko wapi, ile kitu nakusina kukuambia saa hizi, ujue State House si nchi ingine imetengewa bilioni 17. Hiyo Mheshimiwa Ruto, hata saa hizi mahali penye huko tumekukataa na tumekataa. Werewa tunajua ukiongea unakuja na unakutwa. I'm very sorry. Mimi nimemaliza mileage, mkinikujia ni sawa. Ile kitu nilikuwa nasema ya mwisho ni hiyo budget tumekataa.
Sasa
John Mbadi asijaribu kutangaza hiyo budget. Hiyo budget ni ya State House na wabunge na jana watu wengine, lakini si ya wananchi wa Kenya.
shukran, shukran sana. Huyo ni mkazi ambaye anaonekana kukerwa na bajeti ambayo imetengewa ikulu ya rais. Songa tu kidogo hapo. Sasa tukianza na jina lako, tueleze matarajio yako ni yapi na pengine ungependelea serikali ingekuwa ikiweka kipaumbele katika sekta gani katika bajeti hii?
Okay, kwa majina naitwa Robert Makoha Wangoho. Hapa tuko Bunge la Mwananchi Nakuru, na mimi pia ni aspirant wa Nakuru West kwa maoni yangu, kwa sababu sisi tunasimama na wananchi kila wakati. What I can see is a contradiction of what we were expecting. Ukiangalia education imepewa 668 billion Kenyan shillings. Security 556, I mean 566 billion Kenyan shillings. Alafu hii budget iko na deficit ya 1.1 billion Kenyan shillings. Hiyo deficit means the money must be borrowed. Kumbuka sasa hivi na foreign debt ya nchi yetu ya Kenya ni 13, ni 12 point something billion Kenyan shillings, trillion. I mean, okay? Now, if they are going to borrow so that they counter the deficit, it means hii pesa itaongeza deni. Na contradiction yenye nimekutajia ni ipi? Utaweka aje security 566 billion na at the same time you as the government unaruhusu nationalists kutoka mataifa ya nje waingie katika taifa letu la Kenya without proper vetting? Kama vile ndugu zetu kutoka Somalia waliambiwa waingie sasa Kenya wapewe kitambulisho. Don't you think that is a security threat? Then why are you awarding such a docket 566 billion when it is not going to work? Look at the education sector. 668 billion Kenyan shillings a time. We have the JSS teachers who are yet to be confirmed. At the same time, capitation money for our students iko chini sana. Mpaka sasa hivi kama haingekuwa ni mambo ya mioto katika shule zetu, ungeona watoto wako kwa barabara wanaenda nyumbani. Then why is there need for a very huge budget that does not, I mean, impact positively to the lives of the taxpayer who is you and me? Ukisoma vizuri ma M-Pesa hizi na purchasing of the phones wanadanganya, imetolewa 55% ikaletwa 25%. Lakini unapata ya kwamba we have hidden charges here and there. So who is telling the truth and who is lying? Who is fooling who and who is schooling who?
Thank you so much.
Asante, nipate maoni ya mwingine hapa. Simama tu hapo ulipo. Tueleze matarajio yako, maoni yako kuhusu bajeti siku ya leo.
Okay, asante sana kwa majina, naitwa Omosh Poa. Mimi hakuna matarajio yote naweza kuwa natarajia kwa hii serikali. For one, what the government have just done, hii ni kama kudharau mwananchi wa chini, kwa sababu haiwezi kuwa government of its own, a whole government like the one we are having in this country, wanaweza enda wakae chini na kikao kingine kidogo waamue vile watakuwa wananyanyasa mwananchi wa chini.
Wamaanisha kwamba maoni haikuchukuliwa vile mlitarajia?
Hapa sisi bunge la wananchi, hapa ni Nakuru, bunge la wananchi. We are the opinion shapers here. Na kuna siku tuliwahi ulizwa ama tutoe maoni yetu kuhusu budget yenye baada ya nenda kusoma leo. Meaning Mheshimiwa Ruto vile yeye ashakuwa ni one man guitar, kila kitu wanapanga pale State House. Hakuna kitu mwananchi wa chini ako na sauti yake ili fanye nini isikizwe. Government departments including State House itself imepewa pesa mingi sana, na saa hizo hatuna pesa kwa security, hatuna pesa kwa education, hatuna pesa ile yenye inaenda kwa mwananchi wa chini. Nilikuwa nasema hivi, kama kuna wale watu wenye wametu waste Kenya hii ni National Assembly, wabunge wametu waste, na kama hivi ndivyo wanaona tukaa nao nchi hii 2027 tunaona kwamba tutaenda kukua na serikali tofauti na ingine.
Shukran sana. Nipate maoni ya rais wa bunge hili, akiweza songa tu kidogo tu kwa sababu ya jua. Tueleze pengine kuna ile sekta ambazo umeona zimewekewa fedha mingi zaidi, na pengine ni maoni ya gani ambayo uko nayo kuhusu ugavi wa rasilimali za bajeti ya kitaifa?
Shida kwanza kabisa, hakuna vile over 300 billion inaweza tengewa ofisi ya president in hali watoto wetu, capitation ya watoto wetu walikuwa wamepeana 95 bob. Kama mnataka kujua hii serikali ni ya uwizi na hii serikali ni wako na ubinafsi. Hii serikali hajali maslahi ya Wakenya wale waliwaweka kwa uongozi. 300 billion kwa ofisi ya president, capitation ya watoto wetu ni only 95 bob. Hii bajeti hata sisi kama wananchi hatukuhusishwa, participation haikufanywa. Hii bajeti ni ya boardroom. Walienda wakakaa kwa boardroom na wakakaa chini na waka scheme vile wanaweza pora Wakenya, na wamepora Wakenya kwa sababu 4.8 trillion ni ya uwizi. Na hii mambo ya budget hii tumekataa, na wacha wasome vile wanataka, lakini tumeamini na tuko na Mungu na tunasema hii government must fall come 2027.
Sasa shukran sana. Ni mtu wa mwisho tu, mtu wa mwisho sasa. Haya tuzungumze na wewe kwa kifupi sana, kwa kifupi sana.
Yes, kwa jina naitwa Mark, Bunge la Wananchi, Nakuru County. Mimi kwa maoni yangu ya hii budget inaenda kusomwa, inaenda kutuumiza kama sisi wa Kenya. Kama mimi naomba President William Samoei Ruto na ofisi yake including Mbadi asisome hiyo budget. Hiyo budget akisoma venye iko itaumiza Wakenya wenye wa chini sana sana. So ninawaomba hiyo budget yenye wame create themselves, waende wakae chini, waende waangalie jinsi Wakenya wenye wana survive. Wakisoma hivyo sisi tutahama Kenya na hakuna mahali tutaenda.
Asante, asante.
Naitwa Benson Mwangi, MP aspirant Nakuru West. Niweze kusema kuhusu hii budget ya 4.8 trillion. Huu ni wizi mtupu ambao serikali ambao inataka kunyanyasa wananchi, kwa sababu hakuna vile tutaweka pesa kwa State House ambayo imekuwa ikipewa bilioni 4 kwa mwaka tuweke 17 billion. Hiyo haiwezekani na hiyo ni unyanyasaji. Hii pesa yote inaenda wapi na ni ya kufanya nini? Ati wanataka kuongeza pesa kwa mambo ya hospitali, na hii pesa ambazo tunaweka kwa SHA bado tunasikia zinaibiwa, na huyu mwizi hatujasikia mwenye ameshikwa. Hauwezi kuniambia msikilizaji kwamba ati kuna pesa ambazo tunatakikana tuongeze pale kwa hospitali of which zile mwananchi anapeana zinaendelea kuibiwa na zinaibiwa, na kuna serikali, kuna president ambaye tulipea kazi, ni yeye anaajiri minister na amushiki na anajifanya yeye sasa ajui hiyo maneno. So hii mambo tunakataa, na kama wanataka maandamano hii Kenya irudie kama ile ya 2024, Sasa ndio tena inaenda kuamuka.
Asante, asante. Hayo ni maoni ya wakazi wa hapa eneo la Shabab katika eneo la Nakuru Magharibi, kaunti ya Nakuru, na wengi wakionekana kwamba hawajakubaliana na kile ambacho kilikuwa kimetajwa hapo awali, lakini bajeti yenyewe bado haijasomwa. Kwa hivyo pengine kuna mabadiliko yatakuwa yakifanyika kati ya sasa na pengine kile ambacho kitaweza kuwasilishwa katika bunge la kitaifa. Lakini kwa sasa naelekea katika kaunti ya Nyeri. Clement Masombo, wananchi upande huo wanasemaje?
Kutoka jiji la Nakuru. Umezungumza na wakazi wa Nakuru.